Watu hupata taarifa kupitia vyanzo mbalimbali, vikiwemo mtandao, maktaba, vyombo vya habari na kadhalika. Sio kila taarifa ni sawa, kwa sababu tu umezipata maktaba haimaanishi ziko sahihi au zina utafiti. Ili kujua kama taarifa zina usahihi na ukweli, kunahitajika utafiti wa kubaini taarifa hizo kama ifuatavyo. Mosi, mamlaka. Unatakiwa kujua chanzo cha taarifa hizo, kama ni chuo au chombo kikubwa cha uchapishaji, serikali au mtu binafsi. Pia kujua kama zina uthibitisho, kama zimefanyiwa utafiti au zina rejea za kazi zilizofanyika juu ya jambo husika. Halikadhalika, nani mwandishi, kwa maana ya elimu yake, machapisho yake yaliyopita na uzoefu wake. Pili, muda. Je, chapisho ni la wakati mwafaka au limepitwa na wakati? Tatu ni dhumuni. Mwandishi alikuwa na lengo gani? Je, taarifa zake zina uhakika? Ni mawazo au propaganda tu? Pia mlengo wa mwandishi ni la manufaa? Je, lugha iliyotumika ni huru, isiyo na kuegemea upande mmoja? Lakini pia chapisho limepangwa katika mpangilio sahihi na pointi muhimu zimeonyeshwa kwa usahihi,